Wamesapoti pia, tunao Reja hawa wamesapoti, Dr.
Yes, ebana, hii ndio meza yenyewe ambayo imesheheni yale masuala mazima ya maakul.
DR Toyota nao wamesapoti, Nice Group wamesapoti mashindano ya Angeline Jimbo Cup 2023 mjini Italy.
Wali mweupe unashushwa hapa na kitu cha maharage. Mama yangu, uwe mwona mzigo.
Royal Hospital ya wadhamini wetu pia, Michelin watengenezaji wa matairi mbalimbali ya gari wamedhamini pia.
Harage zuri kweli kweli limepikwa hili. Bana, sahani moja hiyo mzee unapigwa kama bakuli sita hivi.
Halmashauri ya manispaa ya Ilembela wamedhamini pia michuano hii, fainali hizi.
Dadadadadeki.
Prophet International.
Se.
Sambaza, kila mtu ana sinia yake. Usile mpaka refa amekuruhusu. Usile mpaka refa amekuruhusu. Ehe, pambano limeanza.
Bismillah.
Ikumbukwe mshindi ana zawadi yake. Ehe. Hii ndio Ilemela. Ilemela oye! Ehe, anapoza na maji. Safi dogo. Twende kazi. Chakula kisimwagike. Ukimwaga chakula unapoteza pointi. Baada ya hapa ni wakina mama, majina yao tunayo hapa, tutayatangaza. Mwaka huu hatuachi kitu mpaka kieleweke. Mwaka huu hatuachi kitu mpaka kieleweke. Tunaomba watu warudi jukwani, watu warudi jukwani. Hapo chini hatuhitaji watu. Vijana wa itifaki, nisogezeni watu. Asante. Okay. Ilemela oye! Angeline Mabula oye! Haya, wanaume wametosha. Mshindi wa kwanza unaitwa nani bwana?
Ndio. Vizuri hapo hicho iwa kidogo hicho mngeniongeza.
Tuongeze tena. Okay. Sengo, naomba usogee sasa na hao washindi wapate picha na mbunge, wasubirie zoezi lao la mwisho.
Kwa majina naitwa Renatus Robert, nimetokea mtaa wa wilayani Majengo Mapya. Ni mara yangu ya kwanza, najisikia faraja sana kuwa mshindi wa kwanza.
Mashindano yalikuwaje hasa?
Chakula kilikuwa ni cha moto. Chakula kama kikiwa cha moto unatakiwa usikile cha kwa force yani. Unaanza taratibu, unakipoza poza nini, unakuwa unakula taratibu, maana chakula kikiwa cha moto unaweza ukaungua, na ukila haraka haraka unaweza ukapaliwa.
Pengine
Mimi waga najiamini kwenye mambo kama hayo. Kuna wadau wangu waga wananiamini sana kwenye kula. Kwa mfano tukiwa hivi kitani, tunaenda hotelini, tukiwa tunakula hivi, wewe mwanangu unapeleka sana wewe. Wakaniambia nenda wewe, nenda kajaribu unaweza. Nikajipa moyo nikaenda.
huwa.
Ilikuwa ni kweli, wangeniongeza kidogo nikajazia jazia nikachomekea.
Naitwa Tabia, lakini jina langu hilo ni jina la maarufu, naitwa Mohamed Rajabu, lakini walishazoea kuniita jina la Tabia.
Mashindano yalikuwa vipi?
Mashindano yalikuwa ni mazuri, angalau kwamba ilikuwa ya kutushtukiza kidogo. Lakini nashukuru Mungu kutoka kuwa mshindi wa pili. Maana yake sahani yenyewe ilikuwa sio mchezo, ilikuwa ni sahani ya kushiba. Maana yake kula kilo 2 sio mchezo kwa muda mfupi kama huo.
Kwa nini umekuwa wa pili na usio wa kwanza?
Kwa maana kwamba unajua haya mashindano na uzoefu nayo kwamba unatakiwa kwamba chakula ilikuwa kwamba yani sio kuwahi tu kumaliza, kwamba chakula ni cha moto kisipoe. Nadhani kama uliona kuna mshindani mwingine aliamua kupoza, sijui lakini mbinu ya mwalimu wake au sijui ilikuwaje, lakini alikuwa akatolewa kwenye mashindano. Mashindano kwa anasema kwamba kula chakula cha moto kwa haraka kwa muda wa dakika 3, kisha kwa dakika 5 baada ya hapo mshindi atapatikana. Ndio maana mimi nimetumia dakika 4 kama na sekunde kadhaa. Mwenzangu yule alitumia dakika 3 na sekunde kadhaa.
Na vipi ulipomaliza msosi, ulimi uko katika hali gani?
Ulimi kwa kweli unajua kile lazima useme ukweli, kitu cha moto ni kitu cha moto.
Maana yake kilichotukosti kidogo tulikuwa tunaambiwa tunywe na maji. Na maji ukipoza kwenye moto nadhani kwamba unajua ni tofauti na moto wa fire, ile ni pressure. Lakini maji yetu sisi ni maji ya chupa, ukiyameza yanakuwa yako tofauti, yanakuwa yako taratibu. Kwa hiyo tulipata adha kidogo kwa muda kama huu tunavyozidi kukaa kidogo tunasikia kama adha ya kuungua. Sio mchezo.
Na vipi kuhusiana na tumboni, vyakula vimejipanga kwa mpangilio au labda unahisi kama yani kama vitu havijakaa sawa tumboni?
Mimi hadi sasa hivi najisi kama vile sijakula. Maana yake hata sasa hivi wakisema niingie tena kwenye mashindano niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Maana yake kwanza ni mashindano ambayo kwamba mimi nishawahi kuyazoea na hiyo chakula ilikuwa ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo kilo waliopima hiyo, hata wakisema sasa hivi turudi tu angalau walitushtukiza.
Vipi, chakula kilikuwa kimeiva vizuri au kilikuwa kina utata?
Chakula kilikuwa kiko vizuri. Chakula kilikuwa kama kingekuwa kimekata kidogo, kingekuwa kijawiva, kingekuwa kidogo kinatuunguza. Na chakula kilichokuwa kimepimiwa kilikuwa ni kizuri. Maanake kula wali maharage kwa muda, maharage moto, wali moto si mchezo. Na hiyo walifanya vizuri na ndio mashindano si huwa tunayataka hivyo. Lakini ingekuwa nyama inabidi kwanza tungechukua muda kidogo. Na nyama huwa ina tabia ya kuniga. Kwa hiyo watu wengi sana huwa inatuniga. Kwa hiyo kwa nyama ina staili yake pia ya kula na maharage pia ina staili yake ya kula. Ndio. Asante sana.
Mpaka sasa wanaongoza katika kipindi hiki cha kwanza. Dakika inaruhusu piga
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.